तेरे मेरे दरमियां है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं।
Okay. Basi hii ni sehemu ya 207 ya Love and Secret, yani 207 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kumaliza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 207 ya Love and Secret, yani 207 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Nasıl? Güzel anlaşma değil mi pilot?
Basi alimpa maelekezo ya kwamba lazima amlete Ali akiwa amekufa au alete kichwa cha Ali, ndipo anapoweza kumpata Duygu akiwa mzima.
Ulan bittin oğlum sen Necmi.
Anamwambia Nejmi, umevuka mipaka. Safari hii umetafuta matatizo, sijui utaepuka vipi. Basi tunakuja kwa Ezgi. Leo ilikuwa ni happy birthday yake, amewalika wanachuo wenzake nini wanakuja kusherehekea nyumbani. Mlango ulikuwa unagongwa, alienda kufungua mlango. Alikuwa nani? Si mwingine, alikuwa ni Yudavadi. Amekuja na bonge la zawadi.
Ezgi.
Akaambia happy birthday Ezgi, nimefurahi kukuona. Ezgi anampenda kidogo kidogo, lakini ana ile aibu aibu fulani hivi, unajua level haziendani, wengine msomi, mwingine sio msomi.
Ezgi.
Akamwambia Ezgi, nimekuletea zawadi hii, naamini utaipenda.
Aldım.
Çok teşekkür ederim.
Tuone basi hiyo zawadi.
Güzeldir ben.
Nashukuru sana Yudavadi.
Hediyeni açmayacak mısın?
Hautaifungua kwa kweli? Anajua isije kawa hapa nafungua ikawa mahindi hapa.
Açarım.
Basi akawa anaona aibu, hapana nitaifungua baadaye. Hapana bwana, fungua.
Aç aç, çok güzel. Bak hediye almış sana.
Zawadi kubwa hivyo, itakuwa zawadi ni nzuri sana. Kila mtu fungua tuone, fungua tuone.
Arkadaşların da aç diyor. Açsana hadi.
Basi fungua bwana. Ilibidi afungue ili aangalie nini ambacho ameletewa. Watu wanacheka, wanajua lazima itakuwa ni kituko. Basi nitakusaidia. Wow.
Ezgi'nin böyle komik arkadaşlarını bilmiyordum.
Anaambia ese, huyu rafiki yake mimi sikuja kama Ezgi ana marafiki kama hawa. Zawadi ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Alafu pembeni iliandikwa I love you, nakupenda.
Bak. Yazıyor.
Jamani, inaelezea masuala mapenzi.
Aşk bu.
Bakar bakar beni hatırlarsın.
Najua ukiangalia utakuwa unanikumbuka muda wote. Ese ni nzuri.
Çok romantik.
Yuko romantic kweli yani. Wadada wengine wanaipenda, wanacheka tu kinafiki, lakini wengine wameipenda.
Olur.
Wengine wanaona huyu vinakuwaje ameleta zawadi nzuri hivi.
Hadi verin ayıcıya pastasını da yiyip gitsin.
Jamani, mpeni keki mtu aondoke bwana. Huyu mtu sio sehemu yake. Aliambia hebu njoo kwanza.
Bahsettiğin yakışıklı bu mu?
Yule mvulana mzuri ulikuwa unamzungumzia ndo huyo?
Yok canım.
Hapana, sio huyu. Huyu anaitwa Pilot. Huyu ni mwingine tu.
Başka derken?
Mbona mwingine una maana gani?
Bak.
Mbona kopo hivyo lakini?
Kaslarını bize göstersene.
Hebu tuonyeshe kwanza jinsi unavyotunisha misuli. Wanamtania, wanamweka vile mdoli. Naye anatunisha.
İşteyim ben.
Wanacheka kweli kweli. Muona na nguvu eh.
Çıkar öyle göster.
Hebu tuonyeshe basi, natakiwa utoe nguo hizo.
Saçmalama yeri.
Akaambia usifanye hivyo Yudavadi, sogea huko.
Ben sana atıştıracak bir şeyler.
Usiwasikilize hawa.
Sen gel.
Hebu njoo kwanza hapa.
Sen resmen bize onu savunuyorsun.
Kwa nini unamlinda sana huyu mtu?
Soyunsa biraz
Sisi tunataka tufly naye tu bwana.
Yoksa sen bu ayıcıya karşı boş değil misin kız?
Vipi unahisia naye nini?
Aşık.
Ah, nampenda.
Verdiği aşk onu seviyorum.
Alimwambia hapana, mimi sipo kwenye mapenzi na Yudavadi, lakini nampenda sana Yudavadi kwa sababu Yudavadi ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anajali, mtu mwema na wala sio mtu muovu kabisa.
Hüdaver samimi insan. Bilmez o. Siz
Na yupo tofauti kabisa na nyie.
İnsanlar
Muache kumziaki basi. Yeye ni mtu mwema sana kwangu, ni bora kuliko hata nyie.
Bunu gönder de artık partimiz kaldığı yerden.
Huyu nahisi hafai kuwa kwenye pati yetu. Ikiwezekana aondoke atuache hapa.
Günlerdir bu partiyi bekliyorum seninle dans etmek için.
Aa.
Naona ametuharibia kabisa mood ya pati.
Dans mı?
Jamani, kwani vipi? Una mziki kumbe?
Ezgi dans edelim mi?
Basi tucheze mziki.
Bu ayıcıktan
Ambao utachezaje mziki wewe? Unaweza kucheza mziki wewe? Basi akawa anamcheka.
dans eder.
Anambia Yudavadi, tutacheza usihofu.
Hadi dans edelim.
Jamaa alikuwa anataka acheze na Ezgi, anasema alikuwa anaivizia siku kwa muda mrefu sana.
In a beach cafe,
Basi Yudavadi ibidi anze kuyarudi. Tunamjua Yudavadi kwenye mziki yuko vizuri eh.
when a girl walked by and
Jamaa mwenyewe aliomba kucheza na Ezgi, anajikuta da, mbona jamaa anacheza vizuri sana.
was tall and slim. Notice all the head turned. She was dressed so chic,
Ana kawivu fulani hivi, anampenda penda Ezgi, lakini Ezgi huwa anampotezeaga. Anashangaa, yani mimi sipendi kuja kupendwa kibonge huyo.
right into the reaching for her camera, taking selfies just for fun.
Lakini kibonge mwepesi.
She's a Brazilian girl.
Hiyo nyimbo inaitwa Brazilian Girl.
Her toes. She's a Brazilian girl. Got you sexy and she knows. She's a Brazilian girl. In designer or in bling, in the material world.
Basi jamaa wivu akajikuta ameenda, hebu sogea hapa.
Kardeşim. Bu kadar şamata yeter.
Inatosha, ondoka.
Pardon, sen kimin evinden kim?
Kwa nini msukuma lakini? Aende wapi? Una haki gani ya kufukuza watu ndani ya nyumba hii?
Kusura bakma.
Sus. Hadi kardeşim gitsene.
Bwana aondoke huyu mtu, anafanya nini hapa lakini?
Özgür. Hayır alıyorsun.
Akamwambia kwa nini aondoke? Yudavadi.
Ezgi kalıyorsun dedi.
Ezgi amesema nisiondoke.
Bak ne?
Ah, basi akawa anamchokoza. Unaanza eh?
Olur kaşınırsan Bu Mongol mu?
Atanifanya nini mimi huyu? Huyu mjinga atanifanya nini huyu?
Hadi lan kaşısana beni.
Una kitu cha kunifanya wewe? Niambie. Ezgi akamwambia mshughulikie. Basi sawa. Alimzimisha moja mtu chini. Akaambia huyu hainuki tena.
Bayıldı.
Kashapoteza fahamu. Basi tunarudi kwa nyumbani kwa Ali. Ali alikuwa anarudi nyumbani. Ozlem alikuwa anamsubiria pia.
Alican nerede?
Adijani yuko wapi?
Hazırlanıyor.
Ameshaenda kulala tayari.
Niye gittin? Ne oldu? Bir şey söyle.
Nini kimetokea? Huwezi kuniambia?
Önemli bir şey yok.
Hakuna kitu, sio muhimu.
Önemli bir şey yok diyorsun ama.
Unasema kitu ambacho sio muhimu.
Başına bir şey gelirse
Unafanya yote kwa sababu ya yule binti, si ndio?
2 gün sonra Alican'ın doğum günü.
Siku mbili mbele itakuwa ni happy birthday ya Alican. Nilitaka
Baba oğul dedim ama
nifanye kama vile surprise, lakini kwa sababu naona ni mtu wa kutoka toka, bado nikwambie mapema uweze kulifahamu ili isije kawa siku ya happy birthday ya mtoto ukaondoka.
geçireceğin doğum gününde yanında olabilir.
Najua itakuwa ni mara yako ya kwanza kusherehekea happy birthday ya mtoto wako. Hamjali wala nini. Kisha aliweza kuondoka. Ozlem ajitahidi sana kurudisha mapenzi kwa Ali, lakini Ali bado roho yake iko kwa Sevda. Tunarudi kwa pilot, anamvizia vizia hapa Ali. Ameambia atakiwa ampeleke Ali akiwa amekufa. Je, atafanikiwa hiyo? Ali alikuwa anatoka nyumbani kwake.
Baba.
Basi mara Adija pia alikuwa anatoka nje. Baba
Babacığım.
aliweza kumuwahi babake.
Oğlum.
Niambia vipi mwanangu?
Oğlum benim. Hadi bakalım.
Twende ndani basi. Ingia ndani. Basi Aldija aliweza kuingia ndani. Ali akawa anaondoka.
Neredesin lan sen?
Akaambia uko wapi sasa hivi?
Sana Ali'nin kelli...
Akamwambia mimi ndo ambaye natakiwa nikuulize vipi kuhusu wale umefanikisha?
Zaman daralıyor pilot.
Kwa sababu muda unazidi kwenda na kusubiria wewe tu hapa. Akamwambia sikiliza.
Duyguya bir şey yaparsan.
Usije ukamfanya chochote Duygu.
Sana yanlışlık.
Mimi nitakuletea huyo Ali. Usije ukamgusa.
Yemin ediyorum ölmüş babamın üstüne seni yaşatma.
Yaani nakuapia kwa marehemu babangu, usije ukamgusa Duygu.
Sindirdi şimdi sen.
Anamwambia yuko hapa.
Gevezelik.
Yuko na mimi, wala hawezi kuboreka. Unahitaji kumsikia kidogo? Anamwambia pilot, usije ukamfanya chochote mwalimu Ali. Usije ukamgusa mwalimu Ali tafadhali. Usifanye chochote kile. Muache.
Herifin elinden
Anamwambia Duygu, nitakusaidia usihofu. Nitakutoa kutoka kwa watu. Wala usiwe na wasiwasi.
ama seni o herif kurtaracağım.
Tulia tu hivyo hivyo. Nitakusaidia.
Bu haydutların söylediği şeyi
Usifanye kile kitu ambacho watu wanakuambia. Usije ukamdhulu mwalimu Ali tafadhali. Akamwambia ise, ilikuwa ni sini ya kuhuzunisha sana. Akamwambia Nejim.
Ulan Necmi!
Nejim, nakwambia Nejim.
Akşama Ali'nin kellesi.
Akamwambia mpaka jioni nataka nimpate Ali akiwa amekufa.
Gelmedi.
Au na umlete hapa, sio uniambie tu, yani umlete hapa akiwa amekufa. Basi alitoatoa matusi yake pale, lakini alikuwa hayasaidii chochote. Akaambia nyinyi wanyama kweli, wahalifu wakubwa nyie, mnawezaje kufanya hivyo? Lakini
Kadın sesi güzel.
akamwambia, mwanamke mzuri kama wewe, sauti yako nzuri inalainisha anga hili,
Hiçbir şeye dokunmalısın. Yemeklerimizi mi beğenmedin?
nitafanya chochote kile. Basi aliweza kumtemea mate, aliangalia kisha akamsogelea tena kwa mara nyingine,
Aslında
akamwambia, kwa sababu wewe ni mwanamke sina cha kukufanya,
etmişsin kendini.
lakini sitakufanya chochote kile mpaka pale utakapoweza kusogea, lakini atakapochelewa wewe utakuwa ni halali yangu. Akaambia, wanyama nyie, wahalifu wakubwa, lakini haisaidii kitu, tayari yuko mikononi mwa wahalifu, inabidi awe mpole tu.
Yok pilot.
Kama piloti, nimewatafuta watu wote, nimewauliza wapi alipo Nejim, lakini wameshindwa kuniambia.
Kimi arayan her oğlu it.
Mtu anakaa sijui amejificha kwenye pango gani. Basi majira ya asubuhi yamefika, lakini hawana taarifa zozote za Duygu.
Hala hiçbir haber yok.
Akaambia bado hakuna habari za Duygu. Akaambia hapana,
Delireceğim ben.
nahisi kuchanganyikiwa, nahisi kuchanganyikiwa kabisa mwanangu, jamani,
Delireceğim ben. Haber yok.
Dedim ben sana, dedim.
hakuna habari zozote, na pilot tunamwamini tu, sijui kama ataleta hizo habari hapa.
Pilota güvenmeyelim dedim. Bir yüzünden geldi. Şimdi de
Mpaka saizi kimya, sijui tutafanya nini sasa,
Böyle olmaz. Böyle olmaz.
sijui niende polisi.
Gidiyorum ben.
Twende polisi basi. Akaambia sikiliza, sikiliza basi Melal, tulia kwanza, tulia Melal.
Bana bak.
Akaambia sikiliza, umesahau wale watu wamesema nini?
Bunlar dediklerini yapar.
Ukienda polisi watafanya nini? Wanataka kumpoteza binti ama? Tutulie tu. Basi mama analia kweli kweli.
Sen burada dur. Ben bir dışarı.
Atarudi, atarudi mwanetu, hebu nisubirie kwanza kidogo.
Benden
Ilibidi aweze kuondoka.
İyi anlaşacağımızı tahmin ediyorum.
Tunarudi huku Ali akiwa anaongea na moja kati ya mjumbe.
İyi
Anaambia sijui kwa nini sikutegemea tutakutana mara kwa mara.
bir iş
Anaambia nimefanya hivi ili lengo urafiki wetu uweze kudumu zaidi, yaani tuwe marafiki tulioshibana.
işiymiş bu.
Akaambia sikiliza Ferhat, mimi siwezi kumwamini mtu yeyote katika hili.
Senden başkasına güvenemem. Ali Hüroğlu'nu öldüreceksin.
Inatakiwa umuue Ali Horgol. Nakupa hiyo kazi.
Kabul etsin. Başta kocanız bütün
Basi ikiwa ni siku nyingine unafanya 40 ya mzee Koksal, watu wanakula chakula, wanaseviwa msosi ule.
Canını cennet eylesin.
Ha, Zeynep, sana yorum.
Kaambia Zeynep, usijisumbue sana.
Ya babamla konuş.
Na kwani babangu amekwambia nini?
Sen?
Nasıl ki?
Nini? Hakuna kitu.
Porselen
Naona siku hizi unanichunga kama vile mtoto hivi. Yaani unanizuia kila kitu.
Mı?
Unanichunga sana.
böyle şoförlüğüm.
Umesahau eh? Umesahau kama ni dereva wako, sawa? Hata kama dereva wangu lakini sio kiasi hicho bwana.
Sevda, biz iyi ki bu mevlütü okuduk.
Akamwambia Sevda, ni vizuri tumefanya hili jambo.
Huzur da oldu.
Najisikia amani saizi kwa kufanya hili jambo.
Yattığı yer.
Na hata babako atakuwa nafsi yake imetulia huko aliko.
İnşallah.
Akamwambia insha Allah. Basi mara muda huo pia alikuwa Yugari anaingia, maana sherehe hii shughuli ilifanyika bila yeye kuambiwa. Kwa hiyo baada ya kuona vile ilibidi naye asogee pia. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 207 ya Love and Secret, hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 208 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.